Ni kweli nimeshiriki mchakato huu kuanzia mwanzo mpaka mwisho nikiwa na Mwalimu Sekilojo, lakini kwa upande wa Young Africans pia nilikuwa na Amin Karume ambaye ni mratibu wa timu za vijana. Tulikuwa pia na Priva Abiud Shayo. Mbona unaguna Ali? Umwamini kabisa jicho lako?
Nilikuwa nimeona vijana wa Arusha watatu. Arusha wamemchukua.
Na katika mchakato huu ulikuwa ni wa uwazi, uwazi kabisa. Vijana wengi walijitokeza zaidi ya 1000 na mchujo ulipita kwa watu zaidi ya 200 kwa awamu ya kwanza, tukapata 100 na hatimaye 22 ambao mnawaona mbele yenu. Na sisi kama Young Africans tumeona tusiwaache hivi hivi katika hizi siku za mwishoni kuelekea mchezo wetu wa tarehe 26. Tumewaletea ma legend, Ali amewatambulisha na ameeleza kwa ukubwa kabisa. Natakiwa mjifunze vingi sana kutokea kwao. Mohamed Hussein Machinga msimu wa 1999 goli 26 sio jambo dogo. Una kitu kikubwa sana cha kujifunza kutokea kwake. Usisite, wako flexible kabisa. Uliza pale unapoona una changamoto, jambo unatamani kufahamu. Lakini pia Shaban Dihile, wote sifa zao zimeelezwa hapa. Sisi bwana kama Young Africans, mpira ni mchezo wa wazi. Mpaka nyinyi mmefika hapa, ni mchakato ambao mlikuwa mnacheza mbele ya umati mkubwa. Katika process mojawapo ya kuwafanyia scouting, kuna watu walikuwa wanakuja pia na wao wana suggest. Ali Mwanza tulikuwa mpaka na Jason Tegete, naye alifika kidogo.
Mwanza.
Alikuwa anatia tia neno pale, naye kuna vitu ameona. Da isogea Mrisho Ngassa hapa, na juzi wamecheza naye, ingawa aliibuka na ushindi.
Yeah.
Mwalimu Sekilojo anasema bado alikuwa vijana wake hawajapikika vizuri, lakini sasa hivi ukiwakuta
Yaani unamaanisha tulifungwa na Enjoy Soka.
Safari Lager walifungwa Safari Lager na Enjoy Soka mechi ya kwanza.
Safari Lager tulifungwa. Mlivyotulia hapo mpo serious? Haya matokeo mliyaficha yani. Ilikuwa mazoezi. Kocha Seki, ilikuwa ni mazoezi tu eh? Weka mazoezi bwana.
Sio mechi.
Siku nne za mazoezi. Safi.
Lakini naamini mpaka kufikia tarehe 26 hii timu itakuwa imefanya makubwa sana. Kuelekea ule mchezo, na imani watatoa ushindani mkubwa. Na sisi kama Young Africans, kipaji chochote tunachokiona kina manufaa kwetu tunapita nacho.
Yeah.
Mfano hai tu, usipocheza Young Africans, timu ambayo msimu mmoja inabeba kila kitu kilichokuwa mbele yake, unacheza wapi? Makombe matano ndani ya msimu mmoja imewahi kutokea wapi? Hakuna. Kwa hiyo vijana, mimi tu niwatoe hofu. Mmeshauriwa hapa, hiyo siku matokeo yasiwe kipaumbele chenu. Siku hiyo kipaji chako ndo kiwe kipaumbele. Zaidi yangu mimi ambaye tumezunguka mikoani, kutakuwa na watu wengine ambao wanawaoneni nyinyi kwa mara ya kwanza.
Sure.
Wanasema muonekano wa siku ya kwanza ndio unatathmini hatima yako kwa namna nyingine. Kwa hiyo tumuombe Mungu mwamke salama siku hiyo, muonyeshe kile ambacho mnacho. Siku ya leo itumieni vizuri sana kujifunza kwa hawa ma legend, ili siku ya tarehe 26 muonyeshe kile mlichokuwa nacho, na sisi tutakuwa bega kwa bega na nyinyi kama Young Africans. Kitakachotuvutia chochote katika siku hiyo basi tutapita nacho na hatutokiacha. Kasoro tu hiyo mechi ya utangulizi ya celebrity na influencers, hiyo tutakuachia wewe. Kama utaona kipaji wewe utachukua.
Sawa.
Kwa hiyo kwa upande wetu sisi kama Young Africans, tuwatoe shaka, tutaendelea kusupport hii program kwa namna moja ama nyingine. Madam Pam, tukihitajika tutafika, na Mwalimu Sekilojo kama kuna jambo nalihitaji la kiufundi kuhusiana na kuelekea mpaka mchezo husika, karibu sana mezani kwetu na tutatoa ushirikiano wa hali ya juu sana. Asante.
Sawa, asante sana Ibra kwa presentation nzuri.
Naamini vijana wamesikia na wako tayari kwenda kufanyia kazi yale yote ambayo tumezungumza. Si ndio wanangu? Si ndio? Sasa leo ni siku yetu bwana. Kwa hiyo twendeni tukaenjoy hapo kwenye pitch. Waandishi waone kweli mna raha, waone kweli mko tayari kwenye mchezo mkubwa wa tarehe 26. Malejendi hawa watumieni vizuri, zungumzeni nao. Haiwezekani ukakosa nafasi ya kuchukuliwa na Yanga hata picha ukakosa na Mohamed Hussein. Kwa hiyo tumieni vizuri, si ndio?
Kabisa.
Tumieni vizuri pia nafasi hizo. Kwa hiyo nafikiri sisi kwa nafasi hii tutakuwa tumemaliza hili zoezi la hapa. Hivi Zana, kocha anakuja lini? Kocha wetu anakuja lini? Zana. Kocha anaingia wiki ijayo. Safi. Kwa maana yake atawahi.
Anawahi.
Unasema pale kwamba kuna watu wengine wataangalia, maana yake hayo macho pia ni macho mengi ya kiufundi yatakuwa yanatazama. Na bahati nzuri nyinyi mnacheza mechi hii kwenye kipindi cha malisho. Ukiwa mchezaji mpira hichi kipindi ni kipindi cha biashara. Unaweza kushangaa ya Mungu mengi umepata nafasi hapo hapo na sio nafasi ya kusubiri. Hapo hapo mwezi wa 7 umepata usajili, hapo mwezi wa 8 umejiunga na timu. Kwa hiyo ni platform kubwa na inabidi muitumie ipasavyo. Kwa hiyo sisi tumefikia tamati hapa kwenye zoezi la kwanza. Zoezi linalofuatia sasa hivi ni kwenda sasa kwenye pitch, na hapo kocha Seki Omega bana nasoma naye Tanga leseni B. Mimi pia ni kocha. Unaweza kuthibitisha nadanganya? Nasoma naye leseni. Kwa hiyo na mimi pia hapa nitakuwa naangalia vitu. Kiwa nimekuita unajua umeitwa na kocha mwenye leseni B. Sio tena msemaji. Asanteni sana. Tujiandaeni bana mazoezi sasa.